MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napendelea leo tukumbushane mambo kadhaa muhimu ambayo kwamba inampasa kila mmoja hayajue, na hasa zaidi anapaswa kila dada wa Kiislamu ama mama wa Kiislamu ayajue hayo mambo, kwa sababu maadui wengi waliotuzunguka wanawaharibu wengi vijana wa Kiislamu, hasa kina dada, upande wa saikolojia zao na upande wa fikra zao. Na imetiwa kasumba ya kuwa dini ya Kiislamu ndo dini iliyomnyanyasa mwanamke, wakati hii ndio dini iliyomkirimu zaidi mwanamke, kwa sababu tukiangalia kabla Uislamu ilikuwa mwanamke hana ruhusa ya kula maini na ilikuwa ni haramu kwake, yaani kula kinachopatikana katika matumbo ya mnyama mwanamke ni haramu ilikuwa kula. Ndio Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka. Walikuwa wakisema yale yote yanayopatikana katika matumbo ya wanyama hasa ni ya wanaume, wanawake ni haramu kwao kula, lakini mnyama atakayechinjwa ama mnyama mzoga aliyokufa bila kuchinjwa ni kitu duni, hakina thamani. Hapo ndo mke yaruhusiwa ashirikiane na wanaume kula kile kinachopatikana katika matumbo ya mnyama. Hii yote inaisharia kwamba mwanamke ilikuwa amedharauliwa sana, na itosheleze kwamba mwanamke amedharauliwa kwa kuwa ilikuwa Waarabu wakipatiwa bishara ya kuwa wamepata mtoto wa kike wanaona kana kwamba ni nuksi imeingia katika nyumba. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Na akipewa bishara mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, uso unabadilika, unakunjana kwa dhiki na huzuni na hasira inamkumba mtu. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, anajificha kwa watu kwa bishara mbovu aliyopewa. Na yajiuliza, je, huyu binti nivumilie kuwa naye katika udhalilifu au nimdidimize katika mchanga? Na zamani, kwa sababu mwanamke ilikuwa akidharaulika, ilikuwa pia hakuna idadi ya talaka. Pale Allah alipoweka idadi ya talaka ni 3, hii yote ni rahma kwa mwanamke. Lakini zamani ilikuwa unaweza mtaliki mwanamke mmoja talaka hata 100 zifike, lakini bado ni mke wako. Na Mayahudi ilikuwa wakiwatesa sana wake zao kwa kuwafanya waishi baina ya ndoa na nje ya ndoa. Bimaana mke anatalikiwa kiketi eda imekaribia kumalizika, mume anamwambia nimekurudia, kisha yomtaliki tena upya ili aanze tena kuhesabu eda upya. Sasa anaishi katikati ya eda na ndoa, hana mume na hawezi chukuliwa na mume, hana mume na hawezi chukuliwa na mume. Ndio Uislamu kwa kumhurumia mwanamke ikaweka idadi ya talaka ni 3. Na pia zamani ilikuwa hakuna idadi ya mwanamume kuoa. Watu ilikuwa wanaoa mtu mmoja yuweza oa Wanawake 10 na wote akasema ni wake zake. Lakini Uislamu ukaja ukaweka idadi mwisho ni 4. Hii yote ni kumtukuza mwanamke na kumthamini zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza, alaiki an ta'lami ilma al-yaqin anna ahsana al-ahkami wa aqwamaha wa akmalaha wa ajmalaha ahkamu rabbil alamin. Kwanza ni lazima ujue kwa yakini kwamba hukumu bora inayopendeza inayoendana na uhalisia wako wewe mwanamke ama sisi binadamu ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndo ametuumba na yeye ndo yotufahamu zaidi kumshinda mwingine yoyote. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Yeye yofahamu Allah tabaraka wa taala, viumbe wote aliowaumba Allah anawafahamu. Hata leo anayetengeza mfano simu, ukinunua unapewa kitabu ndani cha kukupatia maelekezo ni namna gani utaitumia ili ipate kuketi muda mrefu bila kuharibika. Na hali kadhalika Allah tabaraka wa taala alituumba ameshatuelekeza maelekezo ni namna gani tutaishi vizuri na tutaishi kwa furaha. Na yeye Allah ndo kamuelekea maelekezo madada zetu, mama zetu wa Kiislamu na mabinti zetu. Hukumu ya Allah ndo bora zaidi, kwa sababu yeye ndo hakimu bora, kwa kuwa yosifika na sifa tatu. Sifa yake ya kwanza ni hakimu muweza wa kufanya chochote, ashindi kufanya jambo lolote. Ndio tunasema inna Allaha azizun hakim, ni mwenye izza kisha ni hakimu. Hawa mahakimu wa duniani kuna mambo wanaweza kuhukumu na kuna mambo hawawezi kuhukumu. Lakini Allah tabaraka wa taala, sifa ya kwanza ni qadirun ala kulli shay, yuko na uwezo wa kila kitu, yeye ndo maana amekuwa hakimu. Sifa ya pili, hukumu yoyote anayoitoa Allah ni hukumu ya uadilifu. Lakini hukumu zitakazotolewa na binadamu ni hukumu huenda zikawa ziko na usawa ama ziko na makosa, au ziko na makosa bila ya hakimu kukusudia makosa, bali ni pale hakimu atakapolaghaiwa na wale anaowahukumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake pia aliwahi kusema, nyinyi mweza kuja mkao munagombana na mkanifanya mimi niwe hakimu wenu, nikampatia mwingine haki ya mwenzake kwa sababu huyu niliompatia haki ile labda alikuwa na ufasaha na amejua kujitetea hata kama yeye ndo mwenye makosa. Kwa hiyo hakimu wa kibinadamu huenda kahukumu kimakosa kwa kukusudia, na huenda hukumu kimakosa bila kukusudia, lakini kwa sababu amelaghaiwa na ufasaha wa yule anayemhukumu akatoa hukumu makosa. Lakini Allah ni mwadilifu kwa hukumu zote anazotoa. Tatu, Allah ni hakimu kwa sababu hukumu yoyote anayotoa ni hukumu iliyokuwa na hikma na busara. Ni hukumu iliyokuwa na hikma na busara. Ndio maana ukaona yeye hata ikija kwa masala ya mirathi akaelezea lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Na wengi tunafuata dini ikifika masala ya mirathi, hasa kwa upande wa wanawake, tunaona tukiifuata Qur'an hapa tutadhulumika. Wengi wanaenda kwa hukumu zingine zisizokuwa za Qur'an. Na kwa upande wa wanaume utapata sisi hatufuati dini siku zote, lakini ikija kwa ugawanyaji wa hela hapo ndo tunakimbilia dini. Kwa hiyo kila mmoja na mapungufu upande wake. Utapata mtu aswali, lakini maadamu mzazi kafariki, yualalamika tugawanyiane kulingana na Qur'ani inavyosema. Na wakati pia Qur'ani ilisema uswali wewe na hauswali, lakini kwa upande wa hela lazima ifuate Qur'ani, kwa sababu wewe utapata nyingi kumshinda dadako.
Lakini haya yote Allah ameweka kwa hikma na busara, na sisi ni wajibu wetu tufuate. Sawa imetubainikia hikma iliyoko ndani ya hilo jambo, ama sawa hatujajua hikma iliyoko ndani ya hilo jambo ni gani. Muhimu maadamu ni Allah ameamrisha, tuseme sami'na wa ata'na. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, ni yupi mzuri zaidi wa kuhukumu kumzidi Allah tabaraka wa taala kwa watu wenye yaqini. Alaysa Allahu biahkamil hakimin wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah ni mbora wenye kuhukumu. Fa idha ayqanatil muslimatu bidhalik lam tataraddad fi qabuli ayi hukmin yablughuha mimma hakama wa amara bihi Allahu jalla wa ala. Iwapo dada wa Kiislamu atapata yakini kwa haya, hatakuwa ni mwenye kubabaika kukubali hukumu yoyote itakaomfikia aliyoiamrisha ama aliyoihukumu Allah tabaraka wa taala. Leo sasa hivi tuko wakati ambao kwamba hata kuna baadhi za mila, mume akifariki mke analazimika azikwe na mume wake, lakini mke akifariki mume azikwe na mke wake. Hizi zama tunazoishi haya yanafanyika, lakini hapo hapo hao wanaofanya hivi hawataambiwa dini yao imemnyanyasa mwanamke, lakini wewe Muislamu utaambua dini yako imekunyanyasa. Hii yote ni kuonesha kwamba watu wanaenda mbio kuipiga dini hii vita zaidi, na kwa sababu watu wote wanakubaliana kwamba maendeleo ya jamii yako kwa mwanamke. Mwanamke ikiwa amepinda, jamii yote itapinda tu, kwa sababu mwanamke ndo mama na mama ndo mwenye kutengeza jamii. Hata wale wamesema pembezoni mwa mwanamume aliyefaulu kuna mwanamke, hakukusudiwa mke wake, amekusudiwa mamake. Kwa hiyo pale wewe dada wa Kiislamu utapata maadili mazuri na misingi mizuri, ndo utakuja kumpatia malezi mazuri mtoto wako, na yeye atainukia kwa maadili mazuri na jamii itatengezeka, kwani hatuwezi tarajia kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Na usitarajie jino lenye afya katika kinywa kilichooza. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima tujue hukumu za Allah ni bora zaidi na ni nzuri. Jambo la pili, alayki an tudriki anna saadataki wa karamataki murtabitatun tamama alirtibat bihadha ad-din, ni lazima ujue utukufu wako na furaha yako imefungamana na wewe kuifuata hii dini. Wa bitaati lirabbil alamin, na kumtii Allah tabaraka wa taala na kutekeleza ahkam zake na sheria zake. Allah amekuamrisha ujistiri, jistiri. Allah amekuamrisha fanya hivi, kuwa ni mtiifu wa kutekeleza maamrisho ya Allah. Tekeleza yale Allah anataka kwako, na yeye atakutekelezea yale unayoyataka kwake. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanamke aliyoko na mambo manne anafunguliwa milango minane ya pepo. Akasema, idha ta'atil mar'atu zawjaha wa sallat khamsaha wa samat shahraha wa hasunat farjaha qila laha adkhuli aljanna min ayi babin shi'ti. Mwanamke akimtii mume wake akaswali swala tano zake na akafunga mwezi wake wa Ramadhan na akahifadhi tupu yake, auambiwa ingia peponi kwa mlango wowote wa pepo unaotaka katika milango minane. Na mtu yoyote anayetaka furaha katika dunia hii ni lazima ayafanye yale yanayomfurahisha Allah, ndio yeye ataipata furaha. Lakini matatizo ni kuwa wakati tulionao saa hizi, sisi wengi wetu furaha yetu haikamiliki mpaka pale tutakapofanya jambo la kumkasirisha Mola wetu. Saa hizi hata harusi si ni furaha? Haiwezi kamilika furaha ya harusi mpaka ndani yake ipatikane watakaolaaniwa na Allah na watakaokasirikiwa na Allah. Ndio ukaona leo hata ndoa za leo ndoa za siku mbili, kwa sababu kutokea ianze kupelekwa posa mpaka ikamilike harusi, yote yaliyofanyika ni yenye kupelekea watu walaaniwe na wakasirikiwe na Allah. Watarajiaje hiyo ndoa iweze kukamilika, iweze kudumu? Haiwezi. Kwa hiyo wewe ukitaka furaha katika dunia hii, fahamu furaha yako utaipata kwa kumtii Allah tabaraka wa taala na kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, kufata maelekezo aliyokuwekea Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiwa utaenda kinyume na hapo, ukadhania kwamba kudhihirisha maumbile yako ndo maendeleo. Mara nyingi mimi nasema maendeleo ya kuketi uchi ni maendeleo ambayo kwamba wanyama wametutangulia, kwa sababu hakuna mnyama anayejistiri. Na tufahamu ya kuwa ukiona kwamba kuna maendeleo kwa kuketi uchi, ni alama ya kuonesha Allah amekukasirikia, na hiyo ni alama ya watu wa motoni. Walipokeuka maamrisho ya Allah, Adam na Hawa, Allah sema fabadat lahuma sawatuhuma, yakadhihirika kwa wao nyuchi zao, watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakawa wanachukua zile majani za peponi kuweza kuziba nyuchi zao. Hii ni ishara tosha kuonesha Allah akikukasirikia tu, wewe utaona kwamba maendeleo ni kuvaa mavazi ya ajabu ajabu. Mmoja katika wazazi anaulizwa na binti yake, ni kiungo gani katika mwili wangu ni lazima nikistiri? Mzazi akamjibu kwa busara na akamwambia, stiri kiungo ambacho kwamba unajua hakiwezi vumilia ukali wa moto. Kile unachojua kinaweza vumilia ukali wa moto kiache wazi, lakini kiungo ambacho kwamba wajua hakiwezi vumilia ukali wa moto kistiri. Sasa hapo mwambie astiri mwili mzima au mwambie astiri baadhi? Bila shaka ni mwili mzima. Na leo hata chakula kikibaki kama kimewekwa jikoni huwa kinafinikwa, si ndio? Ili kisiingiwe na mende. Na simu zetu tulizobeba zina cover kwa sababu tunazithamini. Hii haitoshelezi kutufahamisha kwamba stara ya mwanamke ni alama tosha kuonesha amethaminiwa mwanamke. Nilishangaa sana niliposikia kisa cha Fatima radhiallahu anha alipoona janaiza zamani ilikuwa ziko wazi hivi, kule na mikono miwili na huko mikono miwili, alafu maiti ilikuwa analazwa juu ikiwa amefungwa sanda vizuri, akibebwa kila mmoja ajue ile pale maiti amebebwa. Fatima radhiallahu anha akajiuliza na akauliza na akasema, Mimi pia nikibebwa nitabebwa vile. Ikawa hili ni kitu ambacho kwamba kinamkereketa na kumkwaza, bimaana watu watajua Fatima ilikuwa yuko na mwili kiasi gani, alikuwa ni mnono, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi, watu watajua. Pamoja na kuwa itakuwa amefungwa sanda na ni mfu, lakini hivyo hivyo ikawa anafikiria namna gani atajistiri hata baada ya kufa, watu wasione kwamba alikuwa mnene ama mwembamba, mrefu ama mfupi. Ndo hapo Asma alienda hijra Habash, akaambia nimeona majanaiza ya kule yamezibwa juu, akampatia wazo ile na akatengeza janaeza lililozibwa, ili hata akiwa amevishwa sanda yake ameingizwa katika janaeza pia awe amestirika. Huyu yafikiria kujistiri baada kuwa amekufa, wakati waliokuwa hai wengi wanadhihirisha maumbile yao hali ya kuwa hawajakufa bado. Ni masikitiko makubwa kwa dada wa Kiislamu akiwa hai hawezi kujistiri, lakini akifariki yastiriwa kwa lazima kupitia sanda. Kwa hiyo furaha yako na utulivu wako utaupata kwa kumtii Allah tabaraka wa taala na kufuata sheria zake Allah tabaraka wa taala. In tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkiepukana na yale makubwa muliokatazwa na kukanywa, tutawasameheni nyinyi makosa yenu na tutawaingizeni sehemu yenye utukufu na bora zaidi. Jambo la tatu, alayki tanabbuhi wafaqaki llah ila anna almuslimata laha fi hadhihi alhaya a'da'un kuthur. Ni lazima ujue dada wa Kiislamu kwamba katika haya maisha uko na maadui wengi. Lilitahati bikaramatiha, hawa maadui wengi wanaenda mbio kuvunja utukufu wako. Wa khalkhalati sabili izziha wa falahiha wa saadatiha, na kukuziwia wewe na njia itakayokufikisha wewe kufaulu na kuwa na izza na furaha. Hawa maadui wako wengi sana, wanatuamrisha kila wakati na kumasi Allah. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Hawaridhiki mpaka waone sisi tuko kama wao. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawataacha kuwapigeni vita mpaka wawarudisheni nyinyi, kuwaweka mbali na dini yenu iwapo wataweza kufanya hilo. Ndio ukaona hata leo mabuibui ya fashion, manake siku hizi imekuwa kuna kitu kinaitwa fashion, toleo jipya. Huku nyinyi mnaita toleo jipya, si ndio? Yaani ile buibui iliyovaliwa na haya matoleo jipya, matoleo mapya mengi yanakuja wakati wa Ramadhani. Kumi la mwisho ile kumi la ibada, lakini ndo matoleo mapya yanakuja, mabuibui design tofauti tofauti. Kule Kenya kuna mpaka buibui inaitwa please call me. Yaani huku mna Kiswahili mnasema tafadhali nipigie. Mpaka haya mabuibui, subhanallah, mtu yafaa vae buibui kustiri urembo wake, lakini mabuibui yenyewe yanahitaji kustiriwa kwa sababu yako na marembo yenyewe. Kwa hiyo lazima wewe dada wa Kiislamu, shekhe, zamani ilikuwa watu wanaingia motoni bure, hawalipii, lakini siku hizi mpaka kuingia motoni lazima pia ugharamike.
Sababu haya mabuibui ya ajabu ajabu ndio huwa yako ghali sana. Kama sisi kwa upande wa wanaume, zile jinsi zilizopasuka pasuka sana ndo bei yake ni ghali. Nendeni mtaona, chunguzeni. Jinsi iliyokuwa mzima haijapasuka huwa ni rahisi, lakini ile iliyopasuliwa pasuliwa pajani, magotini, impasuliwa ona kabisa imeraruka, ndio inakuwa ghali. Sasa siku hizi mtu anagharamika hata kufanya lile jambo la kumfanya yeye ingie motoni, pia analipia hela. Sasa maadui zetu wako kwa kila njia. Ni lazima sisi tujiangalie sisi, tusiangalie watu watasemaje, watanionaje. Maanake leo dada wa Kiislamu akaambiwa jistiri, vaa vizuri, jihifadhi, anakuambia ataka nionekane nyanya wa miaka 60, wakati mi bado ni binti. Subhanallah. Sasa lazima uangalie malengo yako, usiangalie watu watasema nini. Watu wakikusifu hawabadilishi uhalisia uliokuwa nao, na watu wakikejeli hawabadilishi uhalisia uliokuwa nao. Sifa za watu kwako hazitokuongezea kitu chochote kwa uhalisia wako, na kejeli za watu kwako hazitakupunguzia chochote kwa uhalisia wako. Ule uhalisia anaojua Allah kwako ndio atakao kuhukumu nao. Ala nafsihi basira fala yadhurruki kalamu qadihin wala yaghurruki kalamu madihin fa anti ala nafsiki basira. Yasikulaghai maneno ya mwenye kukusifu wala yasikudhuru maneno ya mwenye kukejeli. Wewe utabakia kwa uhalisia kwamba unaifahamu zaidi nafsi yako. Kwa hiyo mashetani ni wengi, wanatufanyia vitimbi vya kila aina. Ndio maana leo unaona kila ukiingia kwa mitandao, dada wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu ndio wanaongoza katika uasharati. Na haya nasema nikiwa niko na masikitiko, kwa sababu ni madada zetu, lakini kitu tunachoweza sisi ni kuongea tu, wala hatuna uwezo wa kumbadilisha yoyote. Kwa hiyo inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi pia mfanyeni adui. Hakika yeye yuwaiteni na yuwaita kundi lake ili liwe pamoja na yeye katika moto wa sa'ir. Falwajibu alhadhar kulla alhadhar min haulai al'ada, wajibu ni sisi kuwa na tahadhari ya kweli kweli kwa mahadui hawa, alladhina ghayatuhum wa akbaru muniyatihim an tatahalla almar'atu almuslimati min akhlaqiha wa adabi diniha. Tuwe na tahadhari na hawa maadui ambao kwamba malengo yao na matamanio yao makubwa ni mwanamke ajivue na aketi mbali na tabia nzuri na adabu za dini yake, wa asbabu izziha wa falahiha fi dunya wal akhirah, na sababu za yeye kupata izza na nguvu na kufaulu duniani na akhirani. Leo ukiangalia kitu chochote kinachotaka kutangazwa ili kinunuliwe sana, kikiwekwa katika market kutangazwa kile kitu, huwa ni picha ya nani sana inawekwa, ya wanaume au ya wanawake? Hata sabuni ya kuogea ukaenda kununua iko na picha ya mwanamke, na anayenunua hiyo sabuni akaogea ni mwanamume. Sasa pale ile picha imewekwa kwa nini? Hii ni kuonyesha kwamba mwanamke amefanywa kama bidhaa tu, inatumika na kila mmoja, kila mahali. Lakini hii ndio dini pekee iliyompatia thamani mwanamke kutokea yuko mdogo mpaka amekuwa mama. Jambo la tatu ni hilo. Ama jambo la nne, Alayki ayatuha almuwaffaqa an tu'mini imanan jaziman anna at-tawfiqa was-salaha wal-istiqama wa tahaqquq al-khairi wal-barakati wal-karama biyadi Allahi jalla wa ala. Ni lazima ujue kwamba kutengezekewa na kuwa na msimamo mzuri na kuipata kheri na baraka na utukufu, yote haya yamemilikiwa na Allah tabaraka wa taala. Fabiyadihi azimatul umur, yeye ndo anaongoza mambo yote. Wa maqalidu samawati wal ard, kila kitu kinaenda vile Allah anavyotaka. Ndo maana Allah sema wama yuhinillahu fama lahu min mukrim, yoyote ambayo kwamba Allah tamtweza na kumdhalilisha hakuna mwingine atakayemkirimu. Ukitaka kuishi na heshima, ukirimiwe, uthaminiwe, yathamini maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ukienda kinyume na hapo, basi itakuwa umefeli sana. Walihadha alayki fi hadha almaqam an tuqawiya silataki billah, iboreshe, ikuze mafungamano yako na Mola wako. Wa an taljii ila Allahi tabaraka wa taala dauman wa abadan sailata alhidayati wat-tawfiq, na urudi kwa Allah unyenyekee kila wakati kumwomba yeye akuongoze na akutilie tawfik wa thabati ala din, na akupatie thabat na msimamo kwa hii dini. Wa an yusallimaki min alfitan wa an yusliha laki dinaki, akusalimishe na mitihani na akutengezee wewe dini yako. Wa an yu'idhaki min ashurur, na akukinge wewe na shari zote na kila wenye shari. Wa an yujannibaki mawatina ar-raibi wal fasad, na akuepushe na sehemu za shaka shaka na ufisadi. Wa man aqbala ala Allahi bisidqin wa du'ain wa raja haqqaqa Allahu lahu murada, na yoyote atakayemwelekea Allah akiwa na ukweli na dua na matarajio, basi Allah atamhakikishia yeye ni mwenye kupata lile analolikusudia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala, kwa sababu sasa tuko wakati ambao kwamba mtu analala Muislamu anaamka kafiri, na mwingine anaamka akiwa ni Muislamu na jioni jua likizama yeye ni kafiri. Sisi ambao kwamba tunatarajia kwa machache tulioongozwa na Allah tunayafanya, tumuombe Allah tupatie thabati, na wale tunaoona wako na mapungufu tumuombe pia Allah waongoze, kwa sababu wewe ulioongoka leo haujui kama kesho utakuwa umeongoka kama leo, na yule aliyopotea leo hujui kama kesho atakuwa amepotea kama leo, kwa sababu kuna wengi tulikuwa tunawaona wamepotea na leo wao wamekuwa bora zaidi kutushinda sisi, na kuna wengi tulikuwa tunawajua wao ni bora zaidi kutushinda sisi, sasa hii tunaona wamepotea zaidi. Kwa hiyo tuombe dua, tuseme rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ewe Mola wetu usizipoteze nyoyo zetu baada kutuongoza sisi. Jambo la tano, an yakuna akbaru ihtimamiki ayyatuha almuwaffaqa fi hadhihi alhaya an tahdhi binail alkaramati inda Allah. Iwe wewe malengo yako makubwa katika haya maisha ni kupata takrima kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa an tafuzi bisaadati biridha Allah jalla wa azz, na ufaulu kwa kupata furaha na kuzipata radhi za Allah tabaraka wa taala. Na hiyo ndio jambo muhimu kabisa, kupata radhi za Allah. Twende mbio tupate radhi za Allah, tusipate radhi za watu.
Radhi za Allah, nenda mbio upate radhi za Allah, kwa sababu ukipata radhi za Allah utakuwa ni mwenye kukirimiwa duniani na akhirani, na peponi utakirimiwa zaidi. Ulaika fi jannati mukramun, hao ndio wakiwa katika ndani ya pepo ya Allah wanakirimiwa kwa kupata radhi za Allah. Na muumini wafanya yote anayofanya, lengo kubwa ni kupata radhi za Allah. Na Musa akasema, waajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ili Mola wangu upate kuniridhia. Fatilka hiya alkaramatu alhaqiqiyya, hiyo ndio takrima bora zaidi. Waqad qala Allahu ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Ndio kaona wake bora ilikuwa mara nyingi wanawaambia waume zao, tunaweza vumilia ukali wa njaa, lakini hatuwezi vumilia ukali wa moto. Lakini leo mtu anaambiwa tafuta utakavyopata, kama ni riba, kama ni nini, muhimu niletee, sitaki kujua mimi. Wake wachaji Mungu walikuwa wanajali wapate cha halali, ni bora waishi na njaa, lakini wasitie katika matumbo yao vitu ambavyo kwamba ni vya haramu na sio vizuri. Kwa hiyo twendeni mbio, twendeni mbio ili tupate radhi za Allah tabaraka wa taala, na mengine tuachane nayo. Leo mtu atajua nikifanya jambo hili mimi nalaaniwa na Allah, lakini kwa sababu ni harusi mtu atasema siku moja haina tatizo, kwa siku moja haina tatizo. Subhana malikal quddus. Faman ibtagha alkaramata min ghairi hadha sabil fa innama yarkudhu fi sarabin wa yas'a fi sabili khaybatin wa khusranin wa tabab. Yoyote atakayetafuta utukufu wake kwa njia nyingine isipokuwa njia isiyokuwa njia ya kutafuta radhi za Allah, basi huyu anakimbilia sarab. Sarab ni kama vile unatembea uko na kiu, alafu unaona mbali kule unaona maji. Hasa hii ukiwa uko barabarani, najua ni kali, unaona kuna maji mbele, lakini ukifika ni macho yako yamekudanganya. Sasa wewe ukitafuta utukufu wako upate kwa njia nyingine bila kutafuta radhi za Allah, basi utaishi katika udhalilifu. Leo mtu hasa wanawake, ukiona umekuwa famous, wanajulikana, video zao zinaangaliwa vizuri, ndio wanaona kwamba umekuwa na thamani sana. La, sio hivyo. Dhahabu iko na thamani, ndo maana inafichwa sana. Na nyanya zinauzwa shilingi 100, 200 kwa sababu zimeandikwa za kubwa na vumbi. Si huku mnaita nyanya, si ndio? Kule kwetu tutasema tomato. Jambo la sita na la mwisho, jua ya kuwa anna ahkama ash-shar'i almutaalliqati bilmar'a sha'nuha ka sha'ni ahkami ad-dini kulliha, hukumu za kisheria zinazofungamana na mwanamke ni kama hukumu zingine zinazohusiana na dini. Leo mwanamke utapata yoheshimu hukumu ya swala, mashallah, Allah amemwamrisha swali, lakini yochukulia hizi hukumu ya kujistiri, anachukulia wepesi hukumu ya kujistiri, kana kwamba hizi ni hukumu tofauti. Hukumu yoyote inayofungamana na mwanamke ni hukumu ambayo kwamba iko sawasawa na hukumu zingine za dini, ni lazima zithaminiwe.
Ni lazima tuzitekeleze zinavyotakikana kwa kiasi tunachokiweza, kwa kiasi tunachoweza. Mnajua hadithi ya yule mwanamke wa peponi. Nadhania nitafunga maneno yangu haya na hii kisa cha huyu mwanamke wa peponi. Mwanamke wa peponi ambao kwamba ilikuwa ana maradhi ya kifafa. Kile kifafa kikimpata, anavyojigaragaza chini inapelekea mpaka nguo zake za panda juu, maumbile yake yanadhihiri. Bila shaka hivi anavyofanya hapati dhambi kabisa, kwa sababu ni maradhi. Lakini hivyo hivyo ilikuwa yuadhikika na kule maumbile yake kudhihirika, hata kama hapati dhambi. Mwisho akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nakuomba ya Rasulullah, niombee Mungu anipe shifa na maradhi haya niliyokuwa nayo, kwa sababu yakinisibu mimi maumbile yangu yadhihirika, stara yangu yafunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chagua moja katika mawili, nikuombee upone ama nikuombee upate pepo. Bila shaka hata mimi na wewe tungeulizwa hivyo tungesema niombee nipate pepo. Lakini bado akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia niombee ikinipata haya maradhi nisipapatike hadi nguo zangu zinipande juu, nidhihirike uchi wangu. Mwanamke aliyekamilika ni yule ambaye kwamba yuko na haya zaidi. Ndio kaona Nabii Allah Musa akawa tayari awe mfanyakazi miaka 8, hiyo itosheleze kwa mahari yake. Lengo kubwa ni ampate mwanamke. Mwanamke sifa yake kubwa ni gani? Ilikuwa yuko na haya. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akamkujia yeye Musa mmoja katika wale mabinti wawili, yuatembea hali ya kuwa yuko na haya zaidi. Allah kusema ala hayain, amesema ala istihyain, kuonesha haya ya huyu mwanamke ni kubwa sana. Lakini leo je, haya yapo? Sisemi kwamba 100% yamekosekana, lakini nasema pia kupatikana ni kwa wachache sana. Kwa hiyo mimi naombeni dada zangu na mama zangu, tufanyieni kazi ya haya tuliyoyaeleza ili tuweze kuishi kwa amani na tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Mimi nitaomba nikomee hapo kwa sababu nina muhadhara baada al-maghrib. Nilipopata ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na nilipokosa ni uchache wa elimu yangu, na tunamwomba Allah atie baraka elimu chache alinipatia na anielimishe mengi nisiyoyajua, na atufanyie wepesi kuyafanyia kazi yale aliyotuelimisha, na Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi kuyafanya yanomridhisha na kuyaacha yanomghadhibisha, na asituchukue isipokuwa baada ya kuturidhia. Aturuzukie tauba ya kweli kabla kifo chetu, na atuchukue roho zetu kwa hali inayomridhisha yeye, na aturuzukie kutamka shahada wakati roho zetu zinatolewa. Allah warehemu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, na ajalie makaburi yao ni katika bustani za pepo, awaweke pema palipo na wema peponi, na wale ambao kwamba wako duniani Allah awaruzukie mwisho mwema. Na tunamwomba Allah kama alivyoturuzukia kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa hatujamuona, aturuzukie tumuone na tuwe pamoja na yeye peponi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khair, khair jaza, Sheikh alipe kila kheri.
Vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.